Oh yeah, wajanja wote tukwambia mambo ipo huku kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, zile story ambazo kila siku zinakuwa zikifanya poa, alafu hapo kupitia YouTube channel yako ya Plant Media unakuwa kwanza kabisa kuzidaka. My name is Tupa, ambaye kila siku naendelea kukupa story kali ambazo zimekuwa zikibang sana kupitia mitandao ya kijamii. Jarida maarufu kabisa la mwezi wa Aprili ambalo limenyaka umaarufu wake baada ya kumtumia mwanadada TANASHA DONA all the way kupitia Nairobi, Kenya kama cover la jarida hilo kwa mwezi huu April 2020. So TANASHA DONA kuna story nyingi sana ambazo kwenye jarida hilo amekuwa akielezea, na kama mnavyofahamu sasa hivi TANASHA amekuwa one of the girl ambaye amekuwa the top of the speak, yani mtu ambaye sasa hivi kila mmoja anahitaji kumzungumzia TANASHA. So far kupitia jarida hilo la True Love pia limeendelea kunyaka umaarufu mkubwa sana, lakini vile limekuwa likipata namna mbalimbali ambavyo watu wamekuwa wakilikubali baada ya kumtumia TANASHA DONA kama jarida hilo ama kumtumia TANASHA DONA kama cover la jarida hilo mwezi huu April 2020. So story ambazo TANASHA DONA alipiga na jarida hilo la True Love kupitia Nairobi, Kenya zilikuwa ni nyingi, lakini nyingi sana alikuwa anaelezea jinsi ya mahusiano yake, maisha yake na vitu vingi sana ambavyo yeye alivipitia. Moja story ambayo alipiga hata kwenye interview ni kuhusiana na lile ndinga ambalo TANASHA DONA alipewa kama zawadi siku ya tarehe 7 mwezi 7 2019. Kama una kumbukumbu safi, ilikuwa ni siku ambayo TANASHA DONA na mama mkwe wake Mama Dangote walikuwa wanasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So ilikuwa 707 ambayo ilikuwa ni mbonge mmoja la issue, yani ilikuwa ndio mara ya kwanza kabisa TANASHA DONA alikuwa wazi zaidi kupitia mitandao ya kijamii ya Diamond aliamua kumsurprise sana baby mama yake huyo ambaye anafahamika kama TANASHA DONA. So usiku ule kulikuwa na mandinga mawili ambayo alitolewa kama zawadi. Ilikuwa ndinga moja la TANASHA, ndinga moja lilikuwa la Mama Dangote, mnaweza kumuita kama mama yake na Nasibu ama mama yake na diamondplatnumz. So baada ya TANASHA DONA kuachana na Diamond, kwenye interview ambayo alipigiwa na kuulizwa kuhusiana na ile ndinga ambayo ilikuwa inaonekana kuwa na pesa ndefu sana, takriban kama milioni 200 hivi, akionekana kama huenda TANASHA DONA aliweza kusepa na hilo gari na kurudi nayo Nairobi, Kenya, ama baada ya kuachana nini ambacho kiliendelea juu ya lile ndinga, kwa sababu wengi sana waliamini huenda TANASHA DONA aliamua kulitaifisha lile ndinga alafu akapata mkwanja fulani ambao ulimsaidia kutengeneza ile nyumba ambayo tunaonyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram. So TANASHA aliamua kutolea uvivu kabisa mitandao ya kijamii, mastori mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea. Nikinukuu kwanza, TANASHA alishangaa na kuona jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wakiangalia vile vitu ambavyo sio kabisa. Yaani kidesign fulani ni kama watu walikuwa wanamchukulia TANASHA DONA ni mtu ambaye alikuwa anapenda pesa mingi ama ni mtu ambaye alifuata kwa diamondplatnumz umaarufu na pesa tu. So TANASHA ni kama alishangaa kwenye interview ambayo alifanyiwa, alafu kama alidiscriminate kabisa swala zima la watu ambao wanakuwa wanamuonesha yeye kama ni mtu ambaye anapenda sana pesa kuliko mapenzi ambayo alikuwa nayo na stawi ambaye anafahamika kama diamondplatnumz. TANASHA aliweka wazi na kusema ile ndinga aliamua kuliacha Bongo kwa sababu tayari aliona halina faida yoyote, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana mandinga mengi sana Nairobi, Kenya. Akaongezea kwamba na BMW yake ambayo iko ndani ya garage na hajaitumia muda mrefu. So ni mtu ambaye anakuambia hakuwa na shida kabisa na lile ndinga, ndio maana akaamua kuliachia hapa Bongo Tanzania. So kwa wale wote ambao walikuwa wanadhania labda TANASHA DONA aliamua kuuza manini ambacho kiliendelea, TANASHA alikwambia pesa mingi ambayo ilitumika kwenye ile ndinga kama zawadi ambayo alipewa, aliamua kuacha. Ni mtu ambaye hakutaka kuondoka na chochote zaidi tu kuondoka yeye pamoja na mtoto wake ambaye anafahamika kama Nasib Junior. So far ni kama Mama Dangote akawa amelipata jibu la TANASHA DONA ambalo amekuwa lilionyesha. So Mama Dangote naye pia akaamua kama kureverse issue fulani alafu kumrushia mpira tena TANASHA DONA. Baada TANASHA kuongea wazi kupitia jarida hilo la True Love kuelezea kwa nini aliacha hilo gari na kusema kwamba hakuona tena faida kulitumia lile gari. Ukiangalia sana sana ni mtu ambaye huenda akiangalia lile gari kuna vitu ambavyo vitakuwa vikimkumbusha ambavyo vitamuumiza. So far akaamua kuachana kabisa na lile ndinga. Mama Dangote jana tu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kupost hivi picha ambayo inamuonyesha nyuma kuna lile ndinga. Bado haijafahamika hili ni ndinga ambalo huenda likawa ni lile la kwake kwa sababu ameziba plate number, kimvile inawezekana ikawa lile ndinga ambalo alipewa TANASHA DONA, kwa sababu magari yalikuwa yanafanana kidesign fulani, alafu yote yalikuwa ni ya gharama moja. So diamondplatnumz aliwazadia wote wawili, mamake pamoja na TANASHA DONA, magari ambayo alikuwa ni sawa kabisa, kila kitu kuanzia bei mpaka kila kitu, aina gari na issue nzima hiyo. So Mama Dangote kupitia ukurasa wake Instagram aliposti picha hiyo gari alafu akaziba kwenye sehemu ya plate number, alafu akaandika hivi lenyewe. Hii ndio caption ambayo Mama Dangote alipita nao. Hii ni caption moja ya kibabe zaidi ambayo Mama Dangote ni kama amesimama naye kulilusha dongo kwa mrembo TANASHA DONA kupitia Nairobi, Kenya.
Ni kweli kabisa, kama zawadi ambayo mtu wa karibu wako anakuwa akikupatia inakuwa ni kitu cha thamani zaidi. So TANASHA DONA alipewa zawadi ya gari ambayo tunafahamu kabisa hichi ni kitu ambacho cha thamani sana, ni kitu ambacho mtu unakifurahia, na so far TANASHA DONA pia alifurahia kupewa zawadi ya gari. Vile vile inaenda sambamba na Mama Dangote alivyopewa hii gari, ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa ni cha furaha sana. Ukikumbuka mwaka flashback usiku ule ulikuwa ni usiku wa kitofauti zaidi baada ya kusurpriseiwa na mandinga haya mawili. Ile caption ya lenyewe ambayo Mama Dangote amepost imebeba ushujaa mwingi sana, vile imebeba kombala ambalo akawa amemtupia TANASHA DONA baada ya TANASHA DONA kudai kwamba aliamua kuacha gari hilo hapa Bongo Tanzania. Unaambia inawezekana ikawa ni lile gari ambalo TANASHA DONA alipewa na Diamond Platnumz. So this time ni kama Mama Dangote amekuwa ndio yule mtu ambaye anatumia magari mawili, yani yote ambayo alizawadia siku moja mtoto wake yeye pamoja na TANASHA DONA, na sasa hivi amekuwa yeye ndio mtu ambaye amekuwa akiyatumia. Wengi walishawahi kusema kwamba Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye anaumia sana ikija kwenye swala zima la pesa ambazo mtoto wake amekuwa akizitumia. So when this time akawa ni mtu ambaye ametabasamu sana, amefurahia jinsi ambavyo amekuwa akimiliki yale mapesa yote ambayo alipoteza kwa mrembo huyo TANASHA DONA. Kwa sababu speaking ya ile gari ilikuwa ni gari ambalo lina thamani kubwa sana, ni gari ambalo lilikuwa ni zuri. So mwisho wa siku kama ni Mama Dangote alikuwa hajapenda aligawia kwa TANASHA DONA, this time inaweza ikawa ni issue ambayo ameifurahia kabisa na kuona kwamba hili ndinga basi lilikuwa linafaa zaidi kuwa kwake, na this time Mama Dangote anaonekana kuwa na mandinga mawili. Mama Dangote amekuwa akipiga picha sana na magari, lakini mwisho siku alikuwa anaziba sana swala zima la plate number. Kinachoonekana ni kwamba huenda Mama Dangote akawa anatumia magari haya mawili yote na anaogopa akionyesha plate number huenda tukaanza kutofautisha, tukaanza kumuita kama mchawi, kwa sababu this time atakuwa anatumia gari la TANASHA pamoja na lile gari lake ambaye yeye pia alipewa siku ile 707 na mtoto wake ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo hili ni diss ambalo TANASHA DONA ametumia. Huenda TANASHA DONA alikuwa ni mjinga kidesign fulani kukataa issue ambayo alikuwa amepewa. Tumeona mahusiano ambayo Diamond ameshawahi kuwa nayo, nazungumzia kwa Hamisa Mobetto, kwa Zari the Boss Lady. Hao wote wanawake ni watu ambao walipewa manyumba, wamepewa magari. TANASHA DONA yeye pia akazawadiwa zawadi ya ghali. Lakini vile ukija kuangalia hata Wemasepetu pia alishawahi kupewa gari, lakini wanawake hao wote ambao Diamond alishawahi kuachana nao, alishawahi kuwa nao na kuachana nao, hamna hata mwanamke mmoja ambaye aliamua kurudisha zawadi ambayo alikuwa amepewa. So naweza nikasema TANASHA ni wa kipekee zaidi, yeye peke yake ni mtu ambaye aliamua kurudisha zawadi ambayo yeye amepewa. Wengi zaidi wanaamini kwamba huenda zawadi ile unaweza ukaitumia hata kama kuachana nayo, ukaipoza, ukauza kitu, na mwisho siku zawadi ukaitumia kama pesa ambayo itakuja kukusaidia zaidi. So Zari the Boss Lady tunafahamu alipewa magari mengi sana, ukizingatia kuna ile nyimbo ambayo inakwenda kama jina Utanipenda. Ile nyimbo utaona kabisa Zari the Boss Lady alivyokuwa na Diamond, walikuwa wamezungukwa na magari mengi sana, na unaambiwa Diamond Platnumz alikuwa ni kama kawaida sana kumhonga mpenzi wake huyu Zari the Boss Lady magari, lakini vile hata Hamisa Mobetto alipewa gari milioni 25. So unaona kabisa hii ni range ama ni issue ambayo Diamond amekuwa akifanya, lakini wanawake hao wote hawakuwahi kurudisha magari. Imekuwa ni sababu ya tofauti zaidi kumuona mrembo TANASHA DONA akaamua kurudisha gari ile ambalo limekuwa na thamani kubwa sana ukilinganisha na magari yote ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuwapatia maex wake. So ni kama Mama Dangote anatamba nalo, alafu kama anamuonea huruma sana TANASHA DONA kwa kuwa ni mtu ambaye amepoteza zawadi nzuri sana, ama ni mtu ambaye aliachana na ile zawadi nzuri, alafu mwisho siku akahisi labda atawakomoa kina Diamond mamake, lakini Mama Dangote akawa na litag sasa ndo lenyewe lile ambalo umekuwa ukiliacha. This time mimi ndo nimekuwa nikibang nalo nyumbani kwangu kutokea Madale na sehemu mbalimbali kupitia hapa Bongo Tanzania. Hivi inaweza ikawa ni sahihi zaidi Mama Dangote kutumia lile gari ambalo TANASHA DONA alipewa zawadi kwa sababu tu TANASHA this time amekuwa amelisusa, ama unaweza ikawa sio poa kabisa kwa sababu lile ni gari ambalo kweli TANASHA lilikuwa la kwake na ilikuwa linabidi aondoke nayo. Hii ni comment ambayo unaweza ukamalizia wewe, unaweza unaonaje TANASHA DONA baada ya kuliacha ile gari alafu this time Mama Dangote amekuwa akilitumia, iko sawa hii swali ama imekaa vibaya sana kuonekana kama huenda Mama Dangote amefurahia sana kumuona TANASHA DONA alivyoacha ile ndinga ambalo lilikuwa lina gharama kubwa sana, ndinga ambalo huenda watu wengi sana waliamini kwamba TANASHA DONA angepiga bei basi angepata mkwanja mrefu ambao ungemsaidia kujipoza baada ya kuachana na star huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Vile vile TANASHA DONA ni miongoni mwa wanawake ambao Diamond alishakuwa nao ambao naweza nikasema hawajapata pesa mingi sana ama hawajamfaidi kihivyo msanii Diamond Platnumz. Kwa ukiangalia Zari the Boss Lady alipata nyumba, alipata gari, kimvile ukija hata Hamisa Mobetto alipata nyumba, alipata gari, lakini yeye TANASHA DONA imekuwa ni tofauti.
Alipewa gari lakini ameamua kuliacha Bongo Tanzania, hata nyumba pia hajapewa. So ikija hata kwenye design fulani ya malezi ya mtoto wake Naseeb Junior, ni kama Tanasha atatumia nguvu kubwa sana kumlea mtoto wake. Nazungumzia pesa, gharama mbalimbali ambazo atakuwa anazitumia zitakuwa ni za kwake zaidi kulinganisha na mabibi mama wengine ambao Diamond alishakuwa namba. Yeye alijitahidi sana kugharamia maisha ya watoto wake, maisha ya familia yake hata baada ya kuachana nayo. Ni mrembo huyu Tanasha Donna aliamua kwanza kuto kuongelea kabisa kupitia jarida la True Love swala zima la jinsi ambavyo yeye pamoja na mzazi mwenzie Diamond Platnumz wataweza kumlea mtoto wao, lakini bado issue inaonekana kama haiko sawa kabisa jinsi ambavyo Diamond atakuja kumlea mtoto wake huyu Naseeb Junior. So huenda hii inaweza ikawa kama ile ambayo ilitokea kwa Zari the Boss Lady, yani Diamond kuto kuwasiliana na watoto hata kwa takriban miezi 8, na hii mwisho siku inaweza ikawa ni hatari sana kwa mrembo Tanasha Donna, kwa sababu swala zima la kumlea mtoto wake peke yake inaweza ikawa ni issue kubwa sana ambayo ikamfanya tu mwisho siku aanze kuteseka kimaisha, marudi tena kwenye msaada kuhitaji kuwa tena na msanii huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So Mama Dangote anakuambia ni lenyewe lile ndinga ambalo Tanasha Donna liliacha, alafu kidiza fulani sasa hivi ndo amekuwa kibeng nalo sana. Hili ni gari ambalo sasa hivi ni kama amekuwa akilitumia kufanya trip mbalimbali. Ndio maana kwenye ile gari unaona kwenye kupitia akaunti yake Instagram mara nyingi amekuwa akilitumia ile gari kwenda sehemu fulani na washikaji zake, marafiki zake, alafu mambo yanakuwa kama hivyo. So huenda Tanasha Donna kama aliona alikuwa amewaumiza zaidi kina Mama Dangote kwa kuliacha ile ndinga, Mama Dangote anamwambia unaendelea kuenjoy zaidi na lile ndinga ambalo mtoto wake lilinunua na akaweza kuwapatia siku ya tarehe 7 mwezi 7 2019 kama zawadi ambayo ilikuwa ni surprise ya siku yao ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. So hii ni Plant Media ambayo kila siku inaendelea kupa story kali ambazo zimekuwa zikibanki noma sana kupitia mitandao ya kijamii. Alafu wewe unaweza ukastream hapa kwa kuweza kusubscribe na gonga kengele ili kila story ambayo inakuwa ikidondoka unakuwa kwanza ili kupitia nalo. Lakini vile usisahau kudondosha comment yako na kila siku endelea kucatch up nasi kupitia YouTube channel yako hii.